إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن عبد الله بن هشام رضي الله عنه قال: كنا نمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فقال له عمر رضي الله عنه: لأنت يا رسول الله أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك. فقال عمر رضي الله عنه: لأنت الآن والله أحب إلي من نفسي. فقال صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر. رواه الإمام البخاري. عباد الله، عبد الله بن هشام رضي الله عنه asema siku moja tulikuwa tutembea pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa akhidhun biyadi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemshika mkono Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akiwa watembea. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwa jambo ambalo kila mwanadamu analo, akamueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya Rasul Allah, hakika wewe wapendeza zaidi kwangu mimi kuliko chochote kile katika huu ulimwengu isipokuwa nafsi yangu. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la walladhi nafsi biyadihi, sivyo hivyo ewe Umar, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, hatta akuna habba ilayka min nafsik, haitakamilika imani yako ewe Umar mpaka mimi nipendeze zaidi kwako wewe kuliko nafsi yako. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu hapo hapo aliposikia maneno hayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala la anta al'ana wallahi ahabbu ilayya min nafsi. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi sasa hivi wewe wapendeza zaidi kuliko hata nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, al'ana ya Umar, ay al'ana kamula imanuka ya Umar, sasa hivi ndiyo imani yako imekamilika ewe Umar. Ibadallah, haikamiliki imani ya Muislamu mpaka amtangulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mahaba kuliko chochote kile, hata nafsi yake. Bimaana yuko tayari nafsi yake kuitoa kwa ajili ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ibadallah, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walionyesha maajabu katika mahaba yao juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili walishuhudia hata wale waliokuwa Katika ushirikina kabla ya kuingia katika Uislamu. Urwa ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa katika wale waliotumwa na Makuraish kwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu jambo la sulhul Hudaybiyah. Falamma rajaa ila Quraish qal, aliporudi kwa Makuraish akawaambia, ay qaum, wallahi laqad wafadtu ala almuluk, wafadtu ala Qaisar wa Kisra wa Najashi. Enyi watu wangu, wallahi mimi nimekwenda kwa wafalme nikawaona, nimefika kwa Kaisar adhimu Rum, wakati hiyo wa Roma, wakati huo ilikuwa ni daula inayoheshimiwa ulimwengu mzima kwa nguvu zao. Nimekwenda kwa Kisra adhimu Furs, na nimefika kwa Najashi. Wallahi ma raaitu malikan yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Wallahi sijawaona wafuasi wa mfalme yoyote wanaomuadhimisha mfalme wao katu kama walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanavyomuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ma tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadallaka biha wajhahu wa jildahu. Wallahi nimewaona masahaba hata tema kohozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa litaangukia katika mkono wa mmoja wao, kisha atajifuta na uso wake na ngozi yake. Wa idha amarahum ibtadaru amrahu, na akiwaamrisha hapo hapo utekeleza amri yake. Wa idha tawaddaa kadu yaqtatiluna ala wudhuihi, na anapotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaribia kupigania maji ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha takallama khafadu aswatahum indahu, na akizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote sauti zao hushuka chini wakamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wama yuhiddu an-nadhara ahaduhum ilayhi ta'dhiman lahu, na hakuna yeyote aliyekuwa aweza kumkodolea macho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna walivyokuwa wakimadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Ibadallah, hii ni taswira ndogo ya namna walivyokuwa masahaba wakimuheshimu na kumadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatemi mate isipokuwa kuna sahaba ameweka mkono wake tayari kuyapokea, kwa sababu mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana baraka. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia baraka, na tusije tukaitumia hii hadithi mimi na wewe tukajifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maanake wako wengi wakosefu wa adabu ambao hutaka mate yao yafanywe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi huja kuwa mtukufu kuliko Abu Bakar radhiyallahu anhu, wala Umar wala Uthman wala Ali, na hakuna yeyote katika masahaba baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mwenzake amtemee mate. Kwa usitupe uchafu wako ukataka watu waubebe. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapotema mate yake masahaba huyapokea wakajifuta kwenye nyuso zao na ngozi zao. Masahaba wanapoamrishwa amri wakimbilia kuitekeleza amri yake. Leo ni wangapi kati yetu sisi maamrisho mangapi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali aweza kuambiwa mtu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, swali la kwanza likawa kuna hikma gani katika amri hiyo? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na hii ndiyo siri ya masahaba kufika kule alikofika, na leo udhalilifu waliokuwa nao huu umma kwa sababu ya kuacha maamrisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
As-sahaba kanu yu'azzimuna awamirahu sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wakiadhimisha sana maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maana wakafika kule walikofika. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mahaba yao juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaona mambo ya ajabu sana. Siku ya fathu Makkah, Al-Abbas radhiyallahu anhu alimchukua Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu, kumkimbiza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili amsamehe na asilimu, ndiyo salama yake. La sivyo, lau kama atapatikana na yeyote katika masahaba Mtume Muhammad sallam walikuwa tayari kummaliza, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa na uadui mkubwa sana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Wakati alipokuwa iwaelekea akinyapanyapa kimya, hakuna yeyote anayemuona. Faraahu Umar radhiyallahu anhu wa ardaahu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamuona. Faqala man Abu Sufyan aduu Allah, huyu nani huyu? Abu Sufyan adui wa Allah. Akakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasul Allah da'ni aqta'u unuqah, nipe ruhusa ya Rasul Allah nimkatilie mbali kichwa chake. Wakati Abu Sufyan amekuja kwa ajili ya kuingia katika Uislamu na kumtaka msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala al-Abbas, Abbas kwa sababu alikuwa apenda Abu Sufyan asilimu, akamwambia Umar, law kana min bani Adi lama qulta dhalik, huyu angelikuwa ni kabila lako wewe usingelisema maneno hayo. Faqala mah ya al-Abbas, mahlan, chunga unachokisema, wallahi la islamuka ahabbu ilayya min islam al-Khattab law aslama, wallahi kusilimu kwako ya Abbas kwapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kusilimu kwa baba yangu al-Khattab lau kama angelisilimu. Walaysa dhak illa liannani a'lamu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fariha biislamik, na mimi sikusema hivyo isipokuwa najua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahia zaidi wao kusilimu kuliko lau kama angelisilimu babangu mzazi. Kiasi hiki cha mahaba mpaka kupenda chochote anachokipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, turudi tusome katika tarehe, nenda katizame katika ghazwat Uhud, utajua namna gani walikuwa masahaba wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Dujana radhiyallahu anhu wa ardhah, hali imebadilika ya vita vya Uhud, amuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na mishale ya washirikina, akaufanya mwili wake ndiyo ngao ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta qalu sara kalqunfudh, akawa mfano wa kidungu Maria namna alivyodungwa ile mishale katika maungo yake, kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, masahaba wengi waliuawa katika vita vya Uhud kwa sababu ya kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko wapi sisi na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim? Ibadallah, ni mengi ni mengi lau kama tutayasema kuhusu masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna walivyokuwa wakimaadhimisha na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatosheleza. Abu Hurairah radhiyallahu anhu Abu Dharr radhiyallahu anhu na wengineo waliopokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapozizungumza hadithi hizo wahisi harufu ya mahaba walionayo katika nyoyo zao kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalathin, wamsikia sahaba asema amenihusia kipenzi changu mambo matatu, la ad'ahunna hatta amut, wallahi siwezi kuyawacha mpaka nife. Ukisikia ni mambo ya sunna yanayopendekezwa, lakini kwa mahaba yao juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa tayari kuacha chochote alichowahusia mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Innahum as-sahaba ibadallah. Kisha leo atokee mtu adai kuwa yeye ampenda zaidi mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko masahaba kwa kucheza chakacha barabarani. Huna adabu. Mimi na wewe twaweza kujitolea mpaka tukauawa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi katika hao wanaosema lau kama wangelikuwako katika vita vya Uhud pengine wangelikuwa na wanafiki, wal billah. Wapi kwa wapi? Hao ni masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, walikuwa na mahaba ya dhati ya kikweli. Wao uchezeshe mabega yako na kupiga vingoma, wao wampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko Umar, kuliko Abu Bakr as-Siddiq, Uthman ibn Affan, Ali radhiyallahu anhu na wengineo katika masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala shahida alaihim bis-sidq. Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma 'ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Min al-mu'minina rijal, sio kila anayejisifu kuwa ni mwanamume ni mwanamume wa kisawasawa. Hawa amewashuhudia Allah jalla fi ulah. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, walikuwa wakweli. Wale waliouawa washatangulia na wale waliobakia wasubiri wakati wao. Wama badalu tabdila, wala hawakubadilika kabisa, wakabaki katika msimamo ule ule. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ya Allah wakaifikisha kule walikoifikisha. Innahum as-sahaba ibadallah. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakimpenda mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.